Sasa Bwana akanichukua nikamkuta yule bwana amemaliza kufundisha, alafu amekata clip kama dakika 1 au 2, ameweka pale mtandaoni kwamba kanisa mwelewe, shetani hakuwa na tatizo lolote na wanadamu, wala hakuwa na ugomvi na wanadamu. Shetani sio kwamba hawapendi wanadamu, shetani anawapenda wanadamu. Aliyeleta shida sio shetani, Mungu ndiye alileta shida. Mungu ndiye alichonganisha kati ya shetani na Mungu. Uongo kabisa. Anapotosha kanisa, anapotosha kanisa, anadanganya kanisa, anaongoza kanisa kwenye njia ya mauti. Mwongo kabisa. Na hii taarifa imfikie leo na ajifunze kupita haya mafundisho. Biblia inasema hapo mbingu ilipokuwa kabla ya kuumba dunia, Mungu alikuwa akistarehe na malaika zake. Haleluya. Na Lusifa alikuwa ni malaika mkuu kule mbinguni. Lusifa alileta uasi kwenye kiti cha enzi. Lusifa aliasi mbele za Mungu, akawa adui wa Mungu. Kama Lusifa alimwasi Mungu na sisi ni watoto wa Mungu, maana yake sisi ni maadui wa Lusifa. Lusifa ni adui yetu. Lusifa ni adui yetu. Ndio maana na mawakala wanaitwa mapepo, wanaitwa majini, wanaitwa uchawi, laana zote ni za kwake. Lakini kwa Mungu kuna baraka, kuna uzima, kuna amani. Ndio maana Lusifa na mawakala zake hapendi kuona watoto wa Mungu wanaishi kwa amani, wanaishi kwa upendo, wanaishi kwa afya. Kazi yake Biblia inasema ni kuchinja, ni kuharibu, ni kuua, ni baba wa uongo. Leo hii anasimama mtu kwenye madhabahu anasema kwamba shetani hakuwa na shida na wanadamu. Anasimamia kipengele kinachosema kwamba nitaweka kuanzia leo nitaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa mwanaume. Ndio maana Biblia inasema neno na likae kwa wingi ndani yako.
Yes.
Neno na likae kwa wingi ndani yenu. Soma neno upate kujua maana ya neno. Shetani ni baba wa uongo, anatembea kila mahali, makanisani yupo, kwenye vilabu yupo, shetani yupo kila mahali yupo. Ukienda anajigeuza geuza, ana rangi kama kinyonga, mara tokee kama nabii, mara tokee kama mtume, mara tokee kama mwinjilisti, mara tokee kama sijui, anatokea kama fedha, anatokea kama uzima. Biblia inasema malaika wa giza hujitokeza kama malaika wa nuru.
Amina.
Kusimama kwenye madhabahu, umekamata microphone, umeramba suti, kiatu kizuri, sio tiketi kwamba unapeleka watu mbinguni.
Amina.
Watu wanaenda kwa neno.
Yes.
Haleluya. Watu wanaenda kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu wa Nazareth. Hilo ndilo jina tuliloitiwa, jina lipitalo majina yote. Somo letu litasema roho ya uasi, roho ya uasi, roho ya uasi, roho ya uasi ilianzia kule mbinguni. Haleluya. Wakati Mikaeli, wakati Lusifa aliposhindwa kuridhika na zile baraka alizopewa na ule utume aliopewa mbele za Mungu, ile nafasi aliyopewa, akatamani na nafasi ya Mungu. Hivyo leo wapo watu wanakuja wanasimama kwenye madhabahu, kazi yao ni kutengenezea matumbo, kazi yao ni kujaza matumbo, kazi yao ni Kutafuta magari mazuri, ni kutafuta nyumba nzuri na kutangazia mwana wa Mungu uliyekaa kwenye uamsho. Tafuta gari nzuri iliyoko mbinguni, tafuta nyumba nzuri iliyoko juu, tafuta safari nzuri ya kumuona Yesu. Haleluya. Unipende usinipende, is up to you, shauri yako. Timotheo wa kwanza 4:1. Timotheo wa kwanza 4:1. Alafu mwingine afungue Kolosai 2:8.
Biblia inasema,
Soma kwa sauti.
basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo
wakisikiliza roho zidanganyazo
na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya mashetani. Haleluya. Biblia inasema Roho ananena wazi wazi, wala si kwa kificho. Siku za mwisho, siku za mwisho, siku za mwisho, siku za mwisho, wengine watajitenga na imani, wakifundisha mafundisho yadanganyayo, mafundisho yanayopotosha, mafundisho yanayoua. Wakati Yesu ananituma kwenda kuhubiri Injili, aliniambia niende nikashughulike na watu wenye vifungo. Hakunituma kwenda kuchukua pesa kwa watu. Hakunituma kwenda kuchukua sadaka kwa watu. Vitu tunavyofanya hapa, tunakamilisha ibada kwa mujibu wa Musa. Haleluya. Musa, haya tunayoyafanya ni mambo ambayo Musa alifanya. Lakini Yesu anasema enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, kwa kila taifa, kwa kila kabila, kwa kila lugha. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hii ndiyo kazi tuliyoitiwa. Haleluya. Anasema mnapoenda kuhubiri Injili, msichukue mkoba wala msichukue fedha mifukoni mwenu. Ondokeni kama mlivyo, wala msichukue kanzu mbili. Mtakapofika huko, mimi Roho wangu atakuwa juu yao. Watawapa kanzu ya kuvaa, watawapa chakula kwenye mikoba, watawapa malazi na mahali pa kulala. Anasema wasipowakaribisha, kung'uteni miguu na muondoke hapo, ili wabaki kuwa hawana baraka zenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo utume wa leo, natoka nyumbani nawaza nitarudi na shilingi ngapi, nawaza ile gari nzuri nitainua lini, nawaza nitashindana lini na TB Joshua, tashindana lini na yule nabii wa kule Arusha, niwe tajiri kuliko yeye. Nasema mashindano ya duniani ni ya kwenda shimoni, mashindano ya rohoni ni ya kwenda mbinguni. Pokea kwa jina la Yesu. Biblia inasema vita vyetu si vya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, pepo wabaya. Pepo wabaya. Pepo wabaya. Kuna mafundisho yanayotakiwa kukemewa. Haleluya. Yanatakiwa yakemewe kwa nguvu zote, kwa uvumilivu wote na kwa mafundisho yote, ili kanisa lisipotee. Alichofanya shetani, ameachilia magonjwa, ameachilia umasikini, ameachilia matengano, ameachilia machukizano, alafu ameinua watu wake, alafu anasukuma lile kundi kama linaenda kupata msaada wa Mungu. Nasema popote utakapoenda, tafuta mafundisho ya Yesu mahali hapo. Ukikuta hayapo kimbia. Ukikuta hayapo toroka. Ukikuta hayapo.
Madhabahu nimefungua watu zaidi ya 2000 tangu nimeanza, au zaidi ya hapo. Ningetaka gari nzuri, ningepaki gari nzuri sana. Ningetaka nyumba nzuri, ningekuwa na nyumba nzuri sana. Ningetaka kuheshimiwa, ningekuwa nikitokea pale mnaanguka chini ndio mimi napita. Haleluya. Tena mnatandika kanga zenu napita juu yake. Lakini Yesu hakunituma kufanya hiyo kazi. Aliniambia niende nikahubiri, lakini nitazame watu wanaoishi kwenye mateso, wanaoishi kwenye magonjwa, wanaoishi kwenye laana. Wagonjwa ni waponye, wenye laana ni wafungue, wanaoishi kwenye mikandamizo ni watamkie baraka. Haleluya. Ndio kazi na wito ambao mimi nimekuja kufanya, ndio utume niliopewa. Amen. Kwa hiyo usinijaji. Usinijaji mimi. Niache kama nilivyo. Ninajua ninayemtumikia ni mkuu. Anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Emmanuel, simba wa kabila la Yuda, mwamba wa kale, ua la Shalom, mkate wa uzima, maji ya uzima. Alitoa uhai kwa ajili yangu na kwa ajili yako wewe. Ndiye tunayemwimbia, ndiye tunayemsifu na kumtolea mahali hapa, na ndiye tutakayemtangaza juu ya mataifa kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ukisoma Mathayo 24 anasema wengi watakuja kwa jina langu, lakini mtawatambua kwa matendo yao. Matendo yao. Naomba unifungulie Biblia unionyeshe mahali ambapo walienda kumtazama Yesu ikabidi watoe sadaka ndio waende kumtazama Yesu. Unitolee huo mstari kwamba unakuja kumtazama Nabii Prophet Kibila, utoe sadaka 50,000 alafu uje umuone. Haleluya. Nionyeshe mahali wameandika kwenye Biblia. Huyu punda aliyepotea katika mwana wa Kishi, wakati ule wakaenda kumtafuta, walipomkosa wakaambiwa hapa kuna nabii, na huyo nabii na mimi tunatakiwa twende na kitu chochote tukamuone. Amen. Ni agano la kale, sio agano jipya. Yesu anasema tazama, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Kama zamani watu walifunguliwa kwa fedha, sasa ni free. Amen. Hizi sadaka ni kuhitimisha ibada. Umetoa sadaka ya fungu la 10, umetoa sadaka ya hiari yako, umetoa sadaka ya shukrani, zote mbinguni zipo. Amen. Lakini sadaka moja haipo ya kumuona kuhani, haipo mbinguni. Tunaelewa vizuri? Sadaka moja haipo mbinguni ya kumuona nabii, haipo. Ya kumuona mtume haipo. Ya kumuona si mwinjilisti haipo mbinguni. Hiyo ipo duniani tu na tutaiacha duniani. Haleluya. Biblia inasema siku za mwisho watu watajitenga na imani, watajitenga na ukweli. Wakiambiwa acha dhambi, hawataki kuacha dhambi. Wanakimbilia malango ambayo haitangazi dhambi. Wanakimbilia madhabahu ambayo haiongei juu ya dhambi. Wanakimbilia madhabahu ambayo haionyi wala kuelekeza. Huko hakuna kwenda mbinguni. Haleluya. Biblia inasema kemea, onya, karipia kwa uwezo wako wote, wala sikudharau mtu awaye yoyote. Hiyo ndio injili ambayo inatakiwa tuhubiri. Shetani anaanza kuchomoza kidogo kidogo. Akasema hivi, mtumishi, naomba usome vizuri alafu ndio uandike. Kamwambia sasa wacha nikuache, nitakuja kwa matendo, ndio leo. Haleluya. Mpe Yesu makofi. Tunampiga za nyundo alafu na uponyaji unatembea. Sema fire. Sema fire. Hakuna atakayeondoka hapa na magonjwa, sema fire. Hakuna atakayeondoka na udhaifu, sema fire. Kwanza tushughulike na Yesu alafu tuje kwenye yetu baadaye, sema fire. Fungua Mwanzo. Fungua Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Wewe ungepata microphone hapo ingekuwa nzuri. Kama kuna mtu anaweza kupatia microphone, okay, soma.
Basi nyoka alikuwa mwerevu
Basi nyoka alikuwa mwerevu
kuliko wanyama wote wa mwituni
Hebu mkimbizie microphone, tunataka ikisikika isikike kweli. Sema fire. Hapa ni moto mwanzo mwisho. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Hebu mwambie jirani yako, naona fahari sana kukalia hichi kiti cha muujiza nilichokalia siku ya leo. Hebu soma, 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 soma. Mwanzo 3 mstari wa 8.
Inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu
Inasemaje? Basi nyoka alikuwa mwelevu
kuliko wanyama wote wa mwitu
kuliko wanyama wote wa mwitu
aliyowafanya Bwana Mungu.
aliyowafanya Bwana Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema huyu nyoka, huyu Lusifa, huyu shetani, huyu baba wa uongo, huyu muuaji, huyu mtu asiye na upendo, ambaye huyu nabii anatangaza kwamba yeye anawapenda wanadamu wala hakuwa na shida na wanadamu. Biblia inasema yeye ni joka la zamani na lilikuwa jelevu kuliko wanyama wote ambao Mungu aliwaumba. Huyu nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote, maana yake alikuwa na maarifa, alikuwa na ujanja, alikuwa na hekima ya kipepo, alikuwa na hekima ya uasi. Aliweza kumfata mtu akaanza kumdanganya. Hebu sikiliza, akamfata Hawa. Hawa, hebu endelea.
Akamwambia mwanamke,
Akamwambia mwanamke,
ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Hebu sikiliza huyu nabii huyu, mimi ningemtokea. Angekuwa hapo mwanzo ningeenda nikamchapa makofi huko anahubiri injili hata furahisha pale, alafu kesi ikaenda kuamuliwa polisi. Haleluya. Anasema ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
msile matunda
msile matunda,
ya mti yote ya bustani.
msile matunda ya miti yote ya bustani.
Mwanamke
Mwanamke akamwambia
akamwambia nyoka,
nyoka,
matunda ya miti ya bustanini
matunda ya miti ya bustanini twaweza kula,
twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani
Mungu amesema msiale,
Mungu amesema msiale.
wala
Hebu simama kwanza hapo. Mwana wa Mungu, huyu mtu anawaambia kanisa kwamba shetani anawapenda wanadamu. Shetani hakuwa na ubaya na wanadamu. Mungu ndiye mchonganishi. Sasa kabla Mungu hajasema uzao wako utakuwa na uadui na uzao wa mwanadamu, hapa shetani anamfuata Hawa, anaanza kumwambia ati Mungu amewambiaje? Hawa anamwambia amesema tunaweza kula matunda yote ya mti huu ya bustani, lakini matunda ya mti wa katikati tusile. Hii ni propaganda, ni uongo ambao shetani anauanzisha kabla Mungu hajaanza kumkasirikia mwanadamu. Hivi mafundisho gani haya? Mafundisho gani haya? Hii Biblia wanaisomaje? Wanaisoma bila Roho Mtakatifu. Wanaisoma bila mwongozo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunasoma wapi? Biblia ina mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kuna namna ya kumwendea Mungu katika maandiko na akakuwezesha. Maandiko yanaua, maandiko yanauisha. Biblia inasema, haleluya, haleluya, wanakanyaga pale nje leo, vita imeanza. Nakwambia yule jamaa ni pepo yule. Sema fire. Sema fire. Mashemasi, mashemasi, naomba mkae pale nje. Yaani hapa tutahubiri kwa ngumi mpaka mwanzo mwisho. Wamekanyaga waya. Hakuna wa kufanana na Yesu. Sema fire. Moto kazi yake. Moto kazi ya pili. Kazi ya tatu. Tunawatumia moto kwa jina la Yesu. Wote wanaofundisha uongo tunawatumia moto kwa jina la Yesu. Haleluya. Hatuwataji majina, Yesu anawajua. Fire. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea kusoma pale chini.
Endelea, inasema
Biblia inasema
Mungu amesema msiale wala msiyaguse,
Mungu, Adam anamwambia Mungu amesema msiale wala msiaguse,
msije mkafa.
msije mkafa.
Nyoka akamwambia mwanamke,
Sasa naomba mnisikilize vizuri hapa. Amen. Na hisi hata mic unaoongelea haina ujumbe mzuri. Naomba mnisikilize vizuri hapa. Nyoka akamwambia mwanamke,
hakika hamtakufa,
hakika hamtakufa.
kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu.
Naomba wakutafutie microphone. Naomba microphone nyingine iende pale. Fanyeni haraka.
Mungu amesema msiale wala msiyaguse.
Mungu amesema, naomba nisikilize vizuri, huyu nabii wa uongo. Yaani huyu ni Mesaya, sijawahi kuhukumu mtu. Huyu ni wa uongo. Haleluya. Asikilize vizuri huu ujumbe. Nyoka alikuwa mwelevu. Nyoka akamfuata Hawa kabla ya Mungu hajaja kuongea nao. Akamwambia Hawa, ati Mungu amesema nini? Ati anamtega, swali la mtego. Eti unakuja unamuuliza mshirika, ati leo mchungaji amefundisha nini? Labda ulikuwa na makosa, unataka akuambie jinsi alivyoongea kuhusu wewe, si ndio maana yake? Si ndio maana yake? Sasa anaenda anamtega kwamba ati Mungu amesema nini? Amewambiaje? Hawa akamwambia Mungu ametuambia hivi, matunda yote ya miti yote yaliyo katika hii bustani yote tule, lakini katika hayo matunda yote mti mmoja tusiuguse, uko pale katikati ya shamba. Haleluya. Tunaona vizuri? Akamwambia kwamba Mungu amesema tukila tutakufa. Shetani akamwambia hivi, sikiliza Hawa, hakika. Kwanza alimwambia Mungu amesema tukila hakika, hakika tutakufa. Shetani akamwambia hakika mkila hamtakufa, bali Mungu anajua mtafanana na yeye, mtakuwa kama Mungu. Kwa sababu shetani alikuwa anajua kuna kauli Mungu aliitumia mwanzo, akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo akajua kama aliumba mtu kwa mfano wake, basi yule mtu amefichwa akili. Amen. Kuna vitu Mungu kamficha. Kwa hiyo akamwambia mkila mtafanana na yeye. Ndipo ile roho yake chafu ya uongo ikaingia ndani ya Hawa. Hawa akakengeuka, akachuma. Biblia inasema, basi endelea, endelea.
Nasema mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza machoni, nao ni mti
Wakutamanika.
wa kutamanika kwa maarifa, nao ni mti wa kutamanika